Kwa majina naitwa Mohamed Salah, umaarufu wangu ni Coach RichCard, ni mwalimu Azam. Na pia nilitokea katika klabu ya Zimamoto nikaweza kufika mpaka Azam FC. Historia yangu, experience yangu, nimeanzia katika timu za vijana Zanzibar, nimeanza katika timu ya Toyota, nimekuja zangu Kipagoni, nikaja New Generation, nikafundisha Kriski Zanzibar. Kriski Zanzibar ndo timu ambayo iliweza kunitoa mpaka nikaweza kuonekana RichCard kwa usimamizi wa James Philip Kaleza. Nimetoka zangu hapo nikahudumu timu ya vijana Riverside kwa mafanikio makubwa, nikaweza kunyakua makombe yote mawili na kwa mwalimu bora, na pia nikafundisha Shark 04, pia nikanyakua ubingwa katika mwaka wa pili. Kabla ya hapo nilikuwa katika timu nyingi, Taifa Jang'ombe, Jang'ombe Boys, nimefundisha Raskazo, nimefundisha Golioni FC, Golioni City, nimefundisha Negro, na pia yote huko nimefundisha kwa mafanikio makubwa mpaka hapa nilipofika. Lakini timu yangu ya mwisho nimemalizia Zimamoto, ndo alonitoa mpaka nikaweza kufika katika klabu ya Azam FC. Kitu kikubwa ambacho kilichonifanya nikaweza kufikia malengo yangu ni kitu kimoja ambacho nilikuwa najua wajibu wangu, nini natakiwa nifanye katika soka la vijana ama nini nikifanye, kwa sababu nilikuwa najitolea kama scout kwa mwanzo, lakini maybe baadaye watu wakaja wakanishauri, fanya kitu kimoja au mbili tatu ili uweze kufika kile ambacho ninachokitaka. Nabidi nikaanza kujikita katika soka la vijana, nikaanza kuchaguliwa katika timu za wilaya, katika timu za mikoa kama mwalimu. Kwa mafanikio makubwa tukafanya kitu kizuri, nabidi tayari ushawishi mkubwa alikuja kutokana na familia zangu nyumbani, wakanambia hebu fanya kitu fulani, inawezekana kwamba ukaja kwa mtu fulani. Nabidi nikaamini kile ambacho ninachokifanya katika uwezo wangu na kwa ushauri wa watu, nabidi nikaona leo hii nimefika katika hatua ambayo mimi mwenyewe nahitaji na bado nahitaji nifike mbele zaidi kuliko hapa nilipofika. Mimi niko under 20 na under 20 inajumuisha ni Azam yote, Azam ya vijana, lakini katika timu ya under 20 ni mwalimu, na pia nipo kama ni mwalimu ambaye najitumia au natumia muda wangu mkubwa kuhakikisha kufikisha yale malengo ya vijana na kufanikisha malengo ya klabu kama Azam, kwa sababu Azam ni klabu kubwa kwa Tanzania, klabu bora na klabu ambayo inajikidhi katika vijana. Sisi wenyewe tunasema timu bora na bidhaa bora ambayo inapatikana ndani ya Azam, na sisi wenyewe ni walimu ambao bidhaa zenyewe bora ambazo tunapatikana ndani ya Azam. Azam ni vijana wapo ambao wa under 15, under 17, under 20. Ni klabu ambayo inajikidhi katika vijana na ni sehemu ambayo tosha, ambayo ukizingatia timu nyingi za academy, mfano wao hayo wanaopata katika Azam, kwa sababu ni sehemu ambayo yenye facility kubwa, ina kila vigezo, inajituma, inapandisha wachezaji kwenda senior team. Ni wachezaji ambao sasa hivi wanatumika wengi. Nabidi tunaamini kutokana na klabu yetu ilivyo na ubora, bado tunahitaji kwamba tufike malengo makubwa zaidi ambayo walikuwa kwa wenzetu, ili na sisi tuweze kufika katika ile hatua ambayo tunahitaji kama Azam. Tunaliona kama sehemu ambayo ya maisha, kwa sababu players unapokuja zako ndani ya academy, manake lengo ni kujituma ili upandishwe senior team ama uondoke pale ukacheze timu nyingine au itokezee business ya nje ya nchi ukacheze ili uweze kujikizi katika familia yako, na ndio maana tukaita academy ili wachezaji waweze kujitolea na kufanya kazi yao ili kwa ufanisi, ili uweze kusaidia familia zao, kwa sababu tunafahamu familia zetu nyingi za kimaskini na tunajua kwamba soka ni sehemu ya business kubwa, kwa sababu ni sehemu ambayo ya biashara, ni sehemu ambayo hata matajiri wengi wanajivunia katika sehemu ya michezo. Hata ukiona kwamba michezo ni sehemu ambayo inaleta chachu ya mafanikio ya nchi yetu. Katika timu yetu sisi ya Azam, katika academy yetu, manake kuna kila age ya players na kila sehemu hiyo ina walimu. Ukija under 15 wapo walimu ambao wanajihusisha na hizo timu. Ukija timu ya juu nabii tayari tunawaruhusu vijana kuja katika kufanya trial.
Na kuonekana ikifika wakati watatangaziwa na walimu ili kuweza kwamba kupatikana kile talent, kwa sababu lengo ya kituo ni kukuza talent na kukunda brand yetu sisi kama Azam na manager wetu pamoja na viongozi wetu ambao wako pale wanatusimamia ili kuona kwamba klabu yetu inakuza na inatoa wachezaji wengi ambao walikuwa mashuhuri, walikuwa mastaa kunufaisha klabu yetu. Mafanikio makubwa niliyoona, nilioenda, vitu vingi nimeviona. Nimeona klabu bora, nimeona uongozi bora, nimeona technical bench bora, iko players wako wazuri, hata mabosi ambao wano support ni mabosi ambao wa mpira, ni mabosi ambao sio ambao wa kusema kwamba tutasubiri kesho, wanafanya kutokana na kile kitu ambacho kinachowezekana, na ndio ndipo ambacho mimi mwenyewe nimejivunia kwamba kuona leo hii ni katika sehemu kama ile ya kituo cha Azam. Mafanikio yangu makubwa toka nilipotokea, kwa sababu siri ya mwalimu au siri ya ukiwa kama mmoja wapo hata kama players, maanake shida yako ni mafanikio. Mafanikio maanake kuchukua vikombe, kuchukua medali, kuwa mwalimu bora, kushirikiana na walimu wenzako kwa ajili ya ufanisi wa kazi yako, kwa sababu hauwezi kuwa RichCard ama mimi siwezi kuwa RichCard kama nitakuwa siwezi kushirikiana na wenzangu ama kushirikiana na technical bench. Hakuna mwalimu ambaye anaweza kufanya kazi kama yeye mmoja, hapana. Mwalimu unakuwa mko wengi, maana ndio maana ikaitwa technical bench, maana kushirikiana kuweza kufika yale malengo yenu ambayo nyinyi mnayohitaji. Inabidi mafanikio makubwa nimeyapata katika vilabu vyangu vya Central, daraja la kwanza mpaka ligi kuu, mpaka hapa ambapo sasa hivi nimefikia, naenda kuyatafuta mafanikio kwa mwaka mwingine ambapo Mwenyezi Mungu atanijalia nitaenda kufanya vizuri inshallah, ili niweze kufika yale malengo yangu ambayo nahitaji. Sehemu kubwa ambayo nilitoka Kriski Zanzibar, kwa sababu ndio timu ambayo iliweza kunifikisha hapa nilipo leo, nikaweza kutambulikana kama RichCard. Maana yake kwamba ni sehemu ambayo ilitoa mastaa wengi, imetoa walimu wengi. Maana yake kwamba ukiwazungumzia kina Fei, ukiwazungumzia kina Cheda, ukiwazungumzia kina Chinga, kina Ilika, ni sehemu yao tosha ambayo walitoka katika Kriski Zanzibar. Maana yake ni timu ambayo ilikuwa kubwa, ambayo inazalisha vipaji vingi ambavyo sasa hivi ndio vinasumbua Tanzania, na tayari na mimi mwenyewe nikiwemo mwalimu ambaye nipo katika Tanzania, inabidi tayari kwamba vitu vizuri ninachojivunia kwamba nimelelewa katika maadili ambayo kwa mazuri na Mr. James Kaleza, na bi tayari najivunia fahari yangu kwamba kwa katika Kriski, lakini pia ni sehemu ambayo nilikuwa na enjoy, ni sehemu ambayo niko happy kwa sababu ni sehemu ambayo nilikuwa napenda. Tunafanya tours nyingi, tushaenda East Africa Cup, nishakuwa mwalimu bora, tushatoa wachezaji wengi, tushacheza mashindano mengi East Africa Cup, na bi tayari kwamba najivunia ni timu yangu ambayo iliweza kunifikisha mpaka hapa nilipo sasa hivi nikaweza kuitwa RichCard. Lengo kubwa ni nidhamu, kwa sababu nidhamu sehemu yote, kwa sababu nidhamu ya kazi ni msingi mafanikio ya kazi, kwa sababu utapokuwa huna nidhamu itakuwa utashindikana kufanya kile kitu ambacho unachokihitaji, na ndio maana tukasema nidhamu ya kazi ni msingi mafanikio mema kazini. Sehemu yote inahitaji nidhamu, inahitaji discipline. Hata mimi mwenyewe mwalimu nahitaji discipline ya hali ya juu ili niweze kufikisha yale malengo yangu. Na players anahitaji discipline ili aweze kufikisha yale malengo yake. Usipokuwa na discipline huwezi kufika mafanikio yako. Leo hii mimi nisingeweza kujulikana kama RichCard ningekuwa sina discipline, sina nidhamu ya kutosha, na nisingefika yale malengo yangu ambayo mimi nahitaji. Inabidi nidhamu ndio ilipoweza kunifikisha hapa nilipo leo. Hiyo yote unajua tunakuwa tunakutana nazo, lakini mwisho wa siku document ndio inaongea. Players kaja na document, ipo ina miaka 17. Inabidi hautoweza kumkatalia kwa sababu document yake inasema hivyo. Inabidi anakuja mwingine, mimi na miaka, ana miaka 20 au 25, lakini mimi ni under 17, lakini document yake inaongea hivyo. Inabidi hauwezi kupinga document yako kwa sababu mwisho wa siku document ina kila kitu. Mwisho wa siku mimi nafuata document ya players. Inabidi changamoto kama hizo nazikuta kwamba players anakuja na document, inabidi document yake ndo ambayo wewe utaibeba, mwisho wa siku utaifanyia kazi, kwa sababu mwisho wa siku akuleta document inabidi ile ndio inaongea ukweli. Sitaweza kupingana na document yake ambayo alikuja nayo. Nimekutana nazo Zanzibar, nimekutana nazo katika timu za vijana Zanzibar. Maybe Azam bado sijakutana nazo kwa sababu ni first time nimefika. Lakini na imani sitaweza kukutana nazo kwa sababu naona ni vijana ambao wengi walikoko pale ni vijana sahihi na umri wao naona uko sahihi, wanafanya kazi yao. Nikija nikakutana nazo changamoto kama hizo, mimi kama mwalimu maybe nitajua nini nifanye, kwa sababu mwisho wa siku viongozi ndio watafanya kazi yao. Mimi mwalimu ni kazi yangu kusimamia pitch ama kusimamia players katika pitch. Document zitahusika na viongozi sahihi ambao wako pale ndani ya sehemu yake sahihi.
Vigezo vya kufika pale, uwe talente, kwa sababu tunahitaji mchezaji ambaye mwenye vigezo, tunahitaji mchezaji mwenye height, awe mrefu, awe ana umri sahihi, alafu awe talenti, kwa sababu kile ni kituo. Na mimi kama kituo kinakuwa kinahitaji talenti, yani tunahitaji players ambaye yuko vizuri, ambaye aje pale afunzwe, na maana kwamba ukimwelekeza kitu tayari anajulikana hata kibusiness. Maana ukimtoa mchezaji huyu ukisema anampeleka nje ya nchi, tayari ni anafanyika business, anafanyika mchezaji anakwamba anakuwa yuko talanta, maana kwamba unajua huyu ni mchezaji ambaye anaweza kutumikia hata taifa letu kwa baadaye. Tunashauri kwa sababu mpira ni business. Mpira ni business. Hata mimi mzazi wangu mwanzo hakuamini, lakini baadaye akaamini. Inabidi tunawashauri wazazi, mchezaji akiwa na kipaji, kwa sababu inawezekana akawa anasoma lakini akawa na kipaji chake kikubwa, lakini huku akawa anasoma huku akawa anacheza mpira, kwa sababu elimu haikuzuii kwamba usiwe players. Inabidi mimi na imani au naamini kwamba mchezaji yule atapokuwa na elimu kubwa, inabidi hata uchezaji wake pia utakuwa mkubwa, kwa sababu utakuwa ana ufahamu zaidi kuliko kitu kingine, maana atakuwa yuko mutual kwa sababu ya kile kitu ambacho anachokihitaji yeye, kwamba anapenda soka alafu anapenda kusoma, na bibi kuunganisha vitu hivyo, maana kwamba unawezekana ukawa mchezaji mkubwa na ukawa ukajisaidia, kwa sababu bila elimu hauwezi kuwa mchezaji. Mwisho wa siku unahitaji kwamba kwenda kusign mkataba kwa Kiingereza, unahitaji uende nje ya nchi, inabidi knowledge yako ndio itakufanikisha malengo yako na training yako ambayo unafanya ndio itakufanikisha pale ambapo wewe unapotaka kama players. Under 20 wengi wanakuwa wameshamaliza wale, lakini under 15 na under 20 na under 13 wale wanakuwa wanatokea majumbani. Under 17 wanakuwa ndani, lakini under 15 na wanatokea majumbani kwa sababu ni sehemu ambayo bado katika uangalizi zaidi ya wazazi. Lakini under 20 na under 17 wanakuwa wako kambini kwa sababu ya zile ambazo trainee ama hawa wengine wameshamaliza kusoma. Unakuta kama mchezaji under 20 senior team coaching anawahitaji au iko pale, manake tayari hauwezi kwenda kumtafuta nyumbani, na mchezaji akikaa nyumbani hautaweza kumpata mchezaji kwa sababu mazingira yetu tunayajua, tunaishi maisha yetu ya nyumbani ama maisha yetu mitaani. Changamoto nyingi zinakuwa mitaani kwa sababu, na ndio maana tunapenda kuwaweka wachezaji kambi ili waweze kufikisha yale malengo yao na concentration yao kubwa hiyo katika football, ili wasichanganye mambo mawili kwa wakati mmoja. Vijana wana timu tofauti tofauti zinaweza zikaja. Malengo yetu makubwa sisi ni market kama Azam. Malengo yetu kuhakikisha kwamba kuona wachezaji wale tunawapata wenye talent na kuwauza nje ya nchi, na wachezaji wale kuwatumia kwa senior team, na wachezaji wale ambapo klabu nyingine imetokezea kama Singida, Manani, klabu yote itakuja tunawapa kama ni sehemu ambayo ya mchezaji kukuza kipaji chake. Inawezekana kwamba kwa pale wakapandishwa wachezaji, baadhi ya wachezaji wengine wakapata fursa wako nje ya nchi, inabidi tayari tunakuwa tayari tushamfungulia fursa kwenda kwenye klabu nyingine kucheza, kuonekana, kuendeleza soka lake na kujipatia kipato ambacho kwa kusaidia familia yake na yeye mwenyewe. Rai kubwa ni wanapopata fursa za kuchaguliwa katika national team ama katika vilabu vyetu ambavyo viko Tanzania ama Zanzibar, ni kufata kanuni na sheria za klabu ili kufanikisha malengo yao, kwa sababu narudia tena, hakuna kitu kizuri kama nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi mafanikio mema kazini. Unapokuwa na nidhamu, unapokuwa na discipline, mchezaji unapofika katika sehemu kama ya Tanzania bara unahisi bado umeshafika, wewe ndio umefika, hautaki trainee, hautaki hichi, unafuata watu, ama uko Zanzibar, umeshafika Premier League, wewe unaona tayari umefika, lakini bado inakuwa tayari unatakiwa ufanye kazi ili ufanikishe malengo yako, kwa sababu safari moja huanzisha safari nyingine, na mafanikio yako yapo chini ya miguu yako mwenyewe. Inabidi unatakiwa ujitunze, ujitume, ujiamini, ujitambue wewe nani, ili ufanikishe yale malengo yako ambayo unayataka kama mchezaji wa mpira. Unajua mpira ni vita, eh? Mpira ni vita, alafu mpira ni business. Mchezaji inawezekana kwamba ukamsema wewe mimi nakupa shilingi 5,000, lakini yule anaenda kumnyang'anya akampa shilingi 10,000. Inabidi ni vitu ambavyo hivyo ni vya mpira, alafu hivyo ni vitu ambavyo vya viongozi ambao wenyewe ndani. Mimi nasubiri mchezaji niletee nije kufundisha. Ni choice, namhitaji mtu fulani, namhitaji mtu fulani nije kufanya naye kazi. Lakini swala la business na biashara, mimi ni kumtengeneza mchezaji kufika malengo yake, lakini swala la kwenda kumsign mchezaji ni swala la uongozi ambao unafanya kile kitu ili kukuletea wewe players yuko vizuri ili ufanye naye kazi. Unapokuwa kocha, cha Changamoto zote unakuwa unazizuia na unazidhibiti. Changamoto zinakuwemo nje ya kazi na ndani ya kazi, unakutana vikwazo vingi, lakini unasimama katika msimamo wako, unasimama katika uweledi wako na unasimama katika maamuzi yako kama mwalimu. Changamoto kubwa zaidi ambazo nilitoka nazo Zanzibar, competition. Na competition sehemu yote unaikuta ya viongozi ama ya players wenyewe unakutana nazo, lakini unafanya kitu kizuri ili watu wakupende. Sehemu yote unapofanya kitu kizuri utapendwa. Utapokuwa haufanyi kitu kizuri ambacho cha kupendeza, hautaweza kupendwa kwa sababu haufanyi kitu kizuri. Inabidi ushirikiano wako wewe na players, ushirikiano wako wewe na uongozi, ushirikiano wako wewe na benchi la ufundi utakufanikisha ili uweze kufika zile malengo yako. Changamoto kwa Azam, nimeenda, changamoto ni nyingi, lakini ni zote ni sehemu ambayo ya kazi, na ni sehemu zote za mafanikio. Sehemu ya mafanikio yote inahitaji upate changamoto uweze kufika. Hauwezi kupata changamoto kama utakuwa sio hodari. Na mimi unapokuwa hodari ndio utapata changamoto. Inabidi mimi hodari ndio maana napata changamoto. Changamoto zile nazikabili kwa sababu nina imani kwamba utapozikabili ndio zinaisha zile changamoto kwa mafanikio makubwa. Feitoto nimezungumzia kuhusiana na Kriski. Feisal Salum Abdallah Zanzibar Finest, katoka katika klabu ya Kriski Zanzibar na akacheza JKU. JKU ndo alipoanza safari yake ya kimpira. Alisainiwa Singida, lakini mwisho wa siku Yanga wakamsaini kwenda zake katika klabu ya Yanga. Feitoto ni vyote anavyo mimi ninavyofikiria, ni mshauri wake, ni mtu wake wa karibu, ni coaching wake, ni brother, ni father, manake ni mtu wangu ambaye niko naye kimaisha toka from begins mpaka hapa ambapo tupofika. Nashukuru alhamdulillah na respect na respect. Of course maisha yanaendelea mpaka hapa tupo pamoja. Napata furaha na enjoy kumuona ana perform na performance yake inazidi kila leo, haijashuka, inazidi kusogea mbele. Nadhani ukitazama ndani ya Azam FC, anaongoza kwa goal na ana magoli mengi. Ukija kwa Tanzania nadhani ni mtu wa pili kwa goal, lakini ukija kwa mzawa yeye ni mtu ambaye mwenye goal nyingi ambaye kafanya kazi kubwa kama midfield, ambapo sio striker Feisal Salum. Ukizungumzia make ni midfield sasa ufikiria kwamba kitu ambacho alichokifanya kuwa mpaka anaweza kufunga magoli mengi na kusaidia timu yake kufika kuenda katika mashindano makubwa ya kimataifa. Fei ni mtu ambaye anapenda mpira, ni mtu ambaye anapenda mpira, ni mtu ambaye mstaarabu, ni mtu mwelewa, lakini alikuwa anafanya training kwa sababu anakwambia kama si leo kesho, anakwambia haya maisha ni yangu na kipaji ni changu, nitapambana, nitahakikisha kwamba naweza kurudi katika performance nzuri. Tukawa tunampa hope kwamba aweze kufanya kazi, aweze kujitolea, afanye mazoezi ili kuweza performance yake isishuke. Nadhani aliposainiwa Azam, watu wengi walizungumza kwamba performance yake itashuka, atapotea, lakini mwisho wa siku kipaji chako unakilinda wewe mwenyewe kama players, na alilinda kipaji chake, akalinda heshima yake. Leo hii tunamzungumzia vingine ambaye anafanya vizuri katika soka la Tanzania na katika timu ya Azam kwa ujumla. Ilimwathiri kama players. Unajua players anahitaji kila time players kucheza. Na acheze ili perform vizuri, aonekane, kwa sababu fitness lazima awe nayo na aoneshe ubora wake. Ilimwathiri, lakini mwisho wa siku akaishi kama mchezaji kwamba na imani kwamba kama si leo kesho sakata langu linaishi na nitaenda ambapo kucheza ambapo mimi ninapohitaji, kwa sababu mpaka sakata lake linaisha yeye mwenyewe hajui wapi anaenda kucheza. Ruksa ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama jemedari shupavu ambaye akatoa kauli ambayo nzuri ya busara kuhakikisha kwamba watu wanaelewana na wanafahamiana. Basi ndipo klabu ya Azam ikajitolea kwamba kwenda kumsaini Feisal Salum Abdallah, na Feisal Salum Abdallah hakusita, akakubali kwenda kusaini katika klabu ya Azam FC. Feitoto ni mchezaji wa Azam, ni mali ya Azam. Feisal Salum Abdallah ni mali ya Azam. Na mimi kama ni mali ya Azam ataendelea kucheza Azam, maybe baadaye kama viongozi wenyewe wako katika business hapo siwezi kujua kwa sababu, lakini mimi nafahamu Feisal Salum ni mali ya Azam.
Makocha wazawa ni makocha ambao wanahitajika katika soka la Tanzania, kwa sababu mwisho wa siku unapoita Tanzania na unaposimama kama walimu, tunasimama sisi kama walimu. Inabidi makocha wazawa tunahitajika katika soka letu la Tanzania na tunatakiwa tuweke kipaumbele kwa sababu sisi ndo tuko nyumbani, tunahitaji kwamba kufundisha soka tayari, kwamba ile elimu ambayo waliokuwa wanayo wakocha kigeni na walimu ambao wanafuatia nyuma wakocha wazawa wanayo. Nadhani walimu wengi tunawaona, Hemed Suleiman Morocco nadhani tunamuona, ambayo mfano ambaye ni Mtanzania ama ni Mzanzibari, ni mwalimu wa Zanzibar Heroes, leo hii anafundisha timu ya taifa ya Tanzania. Ukitazama technical bench lote la Taifa Stars linaongozwa na wazawa, inabidi tuna uwezo na tuna imani kwamba tunafika yale malengo yetu na tunahitaji kufika malengo yetu, na tunajua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba tunafikisha taifa letu katika sehemu sahihi. Imani na kitu kikiweka katika nafsi, tayari utakuwa umeshakiweka katika nafsi yako kwamba huamini chochote. Ukisema huu mguu basi unaweza ukaamini huu mguu, lakini mguu nao unaotembelea. Sasa mimi nina imani kwamba kama mimi mwenyewe nina imani kwamba makocha wazawa ni watu ambao wanaohitajika katika timu zetu, kwa sababu ni ndo makocha ambao wanajitolea, ni walimu wale wanaozipandisha timu daraja, mwisho wa siku unawafukuza katika vilabu vile. Lakini wale wale wazawa ndio wanahitajika, mwisho wa siku anaondoka kocha kigeni, anachukuliwa mzawa, anaenda kuisaidia timu, inakaa katika sehemu sahihi. Tunaona katika timu zetu, vilabu vyetu vikubwa, tunaona katika klabu ya Simba, anaondoka kocha mgeni, anakaa Juma Mgunda na Selemani Matola, wale ni wazawa, wanaendesha timu, basi unakuta timu inapata mafanikio, inapata nguvu na inapata kasi kuhakikisha kwamba kama klabu. Ushauri wangu kwa walimu wenzangu, hii ni fani ya taaluma ya mpira miguu, ni fani ya kushirikiana na ni ndo fani ambayo tunahitajika kujituma, kujiamini kwa weledi na kufanya kazi kwa ukaribu wa wachezaji, kwa sababu bila ya kushirikiana na players hautaweza kuwa mwalimu, bila kushirikiana na viongozi hauwezi kuwa mwalimu. Unatakiwa ujitume, ujiamini, ujitambue, ujue mipaka yako, uwaheshimu wa players ambao unaongoza pamoja na uongozi kwa ujumla, na kwa players ufate utaratibu kama mchezaji, ujitunze, ujiamini, na ujiamini kwa sababu malengo yako makubwa ni kufika mafanikio yako ili usaidie wewe na ujisaidie familia yako. Na imani kwamba utapojitunza na utapojiamini basi utafanya kitu kizuri kikubwa kama mchezaji. Kama mwalimu unatakiwa kwamba kama head coach au assistant coach unatakiwa ufanye kazi kwa ushirikiano na wenzako ili ufike yale malengo yako ambayo unatarajia na ushirikiane nao, kwa sababu bila ushirikiano hauwezi kuwa mwalimu, na mwalimu yote anahitaji ushirikiano kwa mwalimu mwenziwe, kwa sababu walimu hatufanani. Mwalimu huyu ana kile, mwalimu huyu ana hiki. Mkishare idea kwa pamoja, maanake mnapata lengo moja kubwa sana, kufanikisha klabu yenu ama kufikisha taifa lenu kwa ujumla.